Yuko Nairobi sehemu gani?
Unajua Nairobi ni jiji kubwa sana. Kuna South B, kuna South C, kuna Machakos. Waweza zunguka siku 3 nzima Nairobi umalize. Sasa yeye yuko South C kwa nyanya yetu pale. Ushaisikia hii kitu? Hujaisikia? Ni sehemu ambayo wanaishi watu wenye hela. Na Richard kafungiwa ndani, hataki toka sehemu yoyote. Baada ya kutokea ile maneno hapa tokea mambo yako, akaona aende kule. Sawa sawa. Na hata wewe ukienda utakuja uone. Nyumba kubwa kabisa. Somali yote pale. Ndani ya wiki 2 na wewe unajua Kisomali kama mimi. Sawa sawa? Sawa.
Unaweza kunisaidia kitu kimoja labda?
Eh, ongea, haina neno.
Niongee na Richard nisikie tu sauti yake.
Sawa sawa. Yeye wakati amezima hiyo simu na kuvunja simu, hana simu. Sasa najiuliza unaweza ongea naye vipi? Ewa, nimekumbuka. Ninampigia nyanya yetu ili aweze ongea na wewe. Sawa sawa? Ari auda. Inshallah, ari. Haya. Unajua kitu ameongea, yeye yuko kwa supermarket. Haiko pale nyumbani. Sasa kama akitokea pale rudi huku ataweza ongea na wewe. Apatie yeye simu aweze na yeye bado hayuko. Ikiwa tayari mambo yote yanaenda vizuri. Sawa sawa.
Sawa, lakini hivi unaweza kuongea na simu nyingine afu simu nyingine ikaingia afu ikaita kabisa?
Sasa hiyo maneno ndio hata mimi nimekuwa nashangaa. Unajua mitandao ya Bongo inakuwa na matatizo sana. Safaricom hakuna hii kitu. Naongea na simu inaingia simu ya Tanzania. Hii maneno hata mimi imenishangaza sana hapa. Sasa sielewi ni nini. Ndio hata wewe inatokea hiyo.
Okay. Na ulisema hivi wewe ni Msomali kweli?
Mimi? Ha. Ina maana hujaamini muda wote? Mimi baba ni Arabic. Lakini mama ni Somali kutoka Mogadishu. Sasa mimi nimekulia Nampigia Richard. Wakati napiga simu ikaingia simu ya ukweli bana. Huko na huko nikasave so. Sasa mimi naogopa isifikie hatua akaniletea Wasomali kweli ndugu yangu. Nikashindwa kuongea nao hadi ukija kutamaki mimi tayari nishaloa damu au nimekufa. Sababu ameshaanza kuniuliza, wewe ni Msomali kweli? Kabla mimi kweli Msomali, baba Arabic, mama Msomali wa Mogadishu. Sawa. Baadaye nilivyoona lakini ni kama hali kishaanza kustukia stukia hivi. Mimi naona bana niachane nayo kwa sababu issue muhimu si tayari ishapita kutoka ndani, mtu anafanya shughuli zake sasa hivi. Noma sasa, yani sijui hata pole, umefika muda mrefu.
Yeah.
Unajua Dar es Salaam kuko na mambo mengi sana ya traffic jam. Sasa nimeweza chelewa hiyo. So ukitaka kupita hapa lazima uzunguke huko. Sasa naomba unisamehe. Sawa sawa. Sasa kitu nataka ufanye ni wewe usaini hapa ili uweze kupata zile document zako.
Hebu subiri kwanza ile. Unakumbuka jana uliniahidi nini?
Jana tuko na maneno mengi sana tumepita ongea hapa. Sasa sijajua wewe nini unamaanisha.
Jana ulinipromise ukifika tu hapa kabla hujafanya chochote, kitu cha kwanza kabisa mimi naongea na Richard.
Oh, kuongea na bwana wako. Sasa hiyo ni kitu madogo sana. Sio kitu niambia. Mama. Unakuja kasirika kwa ajili ya kitu hiyo. Inaonekana wampenda sana Richard wewe. Oh, basi haina neno. Richard. Richard. Sasa unafanya nini?
Ibra. Hii namba ya wapi?
Hii si Safaricom.
Safaricom anaanza na 07.
Sasa wewe shida yako ni nini? Si ungeniacha mimi nimalize kuongea kwanza. Mbona ninyang'anya simu nitamalizaje? Unajua iko kwenye online hapa.
Sikiza kwambie Aaron. Oh, Richard mimi namjua vizuri. Hata hicho kisema ambacho unaongea wewe Richard.
Hata wewe Richard wako mimi simfahamu.
Kwa hiyo hivi tulipokuwa unanifanyia ulikuwa unajua nini? Mimi nitakutaka na wewe upako mkorogo, si ndio?
Mary, haya matusi yametoka wapi? Kwani mimi nakujua? Dada yako amenifuata mimi kuniomba msaada ili tuweze kukusaidia wewe.
Dada yangu.
Yes. Mary, wewe ulikuwa ni mtu wa ndani, kulia na kulala. Kulia na kulala, hata chakula hutaki kula. Sasa ameona bora anifuate mimi, ajue jinsi gani naweza kukusaidia, na mimi kwa kutumia akili yangu nimeweza kukusaidia. Leo umeweza hata kutoka nje na unafikia hatua hata ya kunitusi. Ni hatua bora ambayo mimi naweza kusema nimeifanya.
Kwa hiyo sasa wewe na dada yangu, hiyo filamu yenu baada ya kuifanya, kinachoendelea nini? Maana mnafanya mimi kama katuni yenu, si ndio? Sasa niambie, kuna kitu gani kinachoendelea baada ya hapo?
Baada hapa hakuna kinachoendelea Mary. Isipokuwa tu ni mimi niliona bora nikamilishe kazi hii kwa kuhakikisha wewe unaolewa na Richard.
Hivyo una kiti mama.
Richard umesema humjui, alafu leo tu hakikisha mimi naolewa na Richard. Hivi mtu mwenye akili zake anaweza kuongea kitu kama hicho?
Inawezekana ikawa unielewa. Lakini kama niliweza kukutoa ndani mpaka leo nafikia hapa na kuweza kunitusi, basi naamini na hili naliweza la wewe kuwa mke wa Richard ni swala dogo kwangu.
Yaani leo kwa mara ya kwanza ndo nimeamini kwamba wanaume wote ambao wanavaa suruali wengine si wanaume na wenye akili zao timamu, na mmoja wapo ni
Tena ni dada yako wa damu. Kwa hiyo unapoongea naomba uwe na heshima. Alafu badala ya kuja tu ukanipapukia, uliza. Hivi mi ni mtu wa aina gani au na roho ya aina gani kuona mdogo wangu anajifungia ndani siku mbili nzima, si wa kula, si wa kufungua mlango, we kazi yako ni kulala, kulia, umeamka kulia ni kulala. Alafu mi nikae kimya tu nilifurahia hili swala. Unapotoka huko na upuuzi puuzi wako kichwani, ukija hapa naomba uniulize kwa heshima na adabu.
Kwa ndo kama mnichezea mimi hiyo picha yenu ambayo mmenichezea, si ndio?
Na kama hujui, ngoja tu nikufahamishe. Tuko hawa wawili. Na ndani ya wawili tambua sisi ni yatima. Tumeachwa, hatuna baba wala mama. We Meriana, leo hii mimi nifurahie tu kuona upumbavu unaendelea humu ndani mpaka uje ujiue, mimi ndio nije nijue kumbe mdogo wangu ana matatizo, si ndio? Kwa hiyo ulitaka mimi nikuache ufe kwa ajili ya mapenzi? Meriana, vipi wewe? Fikiria vitu kichwani kwako ndio uje uanze kujibishana na mimi. Ningekuacha ukajinyonga kule ukafia mule mule, si ndio ulichokuwa unakitaka? Mimi ni mkosaji, nisamee mimi niliyokukosea wewe, lakini tambua upendo wangu wa dhati, mdogo wangu ndio ulionifanya hivi, ulionifanya mimi niamue kufanya hayo yote yako.
Basi samehe damu kabisa, lakini sasa mimi nimeshaharibu. Unajua nimemtukana sana yule kaka, yaani nimemtukana, nimemkashifu na nimeondoka pale kwa hasira kweli.
Au ukitambua kazi anayofanya yeye yule ni kwa ajili yako.
Kwa ajili ya kuokoa maisha yako wewe. Wewe ulikuwa mtu wa kujifungia ndani, hatujui unajinyonga, ungekufa. Hapo umekosea Mariana.
Basi wewe uende tu kanombee mimi msamaha. Nitaolewa vipi mimi na Richard?
Milos, fanya vipi mwenyewe mpaka hakikisha unaolewa. Ila jambo moja tukubali kwamba umekosea na kinachotakiwa kifanyike hapa ni kumpa ushirikiano yule kaka mpaka akamilishe hili jambo. Na ndio maana nilikwambia huyu mtu anahitaji ushirikiano, sio matusi Mariana. Vitu vingine unatakiwa uje uniulize mimi kabla hujaenda kupapuka papuka huko. Anyway, yameshaharibika. Muhimu ni kwamba umuombe msamaha. Sijui unanielewa? Na si kwa simu yani. Mguu wako, mguu wangu. Tunaenda mpaka pale unamwomba msamaha, tumpe ushirikiano.